Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Wawili wanapotofautiana, mmoja akaamua kujishusha, basi huo tunauita ni uungwana. Lakini wote mkijifanya kuja juu, hakuna hata siku moja ambapo mtafikia conclusion ya jambo ambalo linaweza kuwasumbua. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa Zarithebossylady pamoja na Hamisa Mobetto, wazazi wenza wa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava ndani ya Tanzania yetu. Basi kupitia Public Media na mimi Rehema Hamis nitakusogezea yote hayo. Imekuwa vipi? Hamisa Mobetto ametumia uungwana gani kwa Zarina Hassani aka Zarithebossylady? Mazuri yote haya utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, lakini tu nikukumbushe tu kuweza kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, then itakujia kengele. Basi ile kengele ukibonyeza mara moja utakuwa tayari umesha turn on your notification, na pale ambapo tu Public Media tunatupia habari utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata, kwa kuwa kengele ile itakuwa inakusanua kwamba Public Media tayari wamekwisha kutupia kitu. Basi siku zote wanakuambia kwamba kubali yaishe ni sehemu ya, ukikubali yaishe basi itakuwa ni sehemu ya ungwana. Ndivyo alivyoweza kufanya msanii huyo wa Bongo Flava na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye amemtaka mwanamke mwenzake Zarina Hassan aka Zarithebossylady basi kuweza kuweka kando tofauti zao ili maisha yaweze kuendelea. Hamisa na Zari ni kukumbusha tu kwamba ni wazazi wenzake na msanii maarufu wa Bongo Flava Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, na wamekuwa katika bifu la chini kwa chini kwa muda mrefu lisilokuwa na kichwa wala miguu kama ambavyo tunajua wanawake tulivyo. Lakini akizungumza na gazeti la Amani mtandaoni, Hamisa alisema kuwa hana tatizo na Zari kwa sababu wao ni ndugu kupitia kwa watoto wao waliozaa na Diamond Platnumz. Sidhani kama nina tatizo kubwa na Zari na wala hatujawahi kugombana hata kidogo. Ninachojua ni kwamba watoto wetu ni ndugu. Kuna siku watakaa pamoja na kufanya vitu vingi wakiwa kama ndugu au watakutana kwa baba yao. Sasa sisi kama wazazi wa kike tutengane kwa sababu gani? Hayo aliyasema Hamisa Mobetto. Kauli hiyo ya Mobetto inakuja tu basi ni kati ya nyuma ya tetesi kuwa mwanamitindo huyo na Zari hawapikwi chungu kimoja kutokana na madai kuwa ndiye anahitajwa kuvunja uhusiano wa Zari na Diamond Platnumz. Na inafahamika kuwa wakati Zari akiwa anaishi kule Madale basi jijini Dar es Salaam na Diamond kama mke na mume, Diamond alikuwa akichepuka na mwanamitindo huyo kwa siri sana. Kitendo hicho basi kiliwahi kutajwa na Zari kuwa ni miongoni mwa mambo yaliyomfanya afungashe virago na kurejea kwa Uganda, huku akimtuhumu Diamond kuwa hakuwa mwaminifu kwenye penzi lao. Mobetto amezaa na Diamond mtoto mmoja wa kiume anayejulikana kwa jina la Abduli ama Dailani. Na Zari akibahatika kupata watoto wawili wa msanii huyo nguli, mmoja akiwa wa kike na mwingine wa kiume. Wa kike akijulikana kwa jina la Latifa ama Princess Tifa na wa kiume akijulikana kwa jina la Nilani. Huenda kauli ya Mobetto kumtaka Zari tofauti zao ziishe ikafungua ukurasa mpya kwao na kufanya kuwa kitu kimoja. Lakini mara zote Diamond amekuwa akijiweka kando sana na migogoro na mgogoro wote ambao unawahusu wazazi wenzake, na hajawahi kuonyesha kumuunga mkono yoyote kwenye ugomvi wao, ingawa mara kadhaa amekuwa akijitokeza kwenye vyombo vya habari na kuonyesha ukaribu wake na Mobetto. Aidha, msanii huyo amekuwa akionyesha mahaba yake na Zari kwa kile anachodai kuwa ni mama wa watoto wake ambaye hastahili kujitenga naye mazima, hususan ukitazama kwamba yupo na watoto wake tena wawili, wa kike pamoja na wa kiume. Hichi ambacho amekifanya Hamisa Mobetto mimi kwangu nakiita ni kitendo cha kiungwana, kwa kuwa haina haja kama alivyozungumza kwamba kuna siku atakutana. Kuna siku tu kuna jambo ambalo litaweza kuwakutanisha kwa pamoja, kwa kuwa ile ni damu moja. Yule anajulikana kwa jina la Dailani Nasibu, lakini huyu mwingine pia anajulikana kwa jina la Nilani Nasibu, lakini pia Latifa Nasibu. Kwa hivyo ni ndugu wa baba mmoja, wote ni watoto wa baba mmoja, ni damu moja, na hiyo haipingiki wala haitokuja kubadilika kamwe. Kwa hivyo ni kama alivyosema Mobetto kwamba ni vitu tu Inavyotakiwa utofauti uweke kando, ya kutokea yameshatokea. Kwa hivyo maisha lazima yaendelee, sio kila siku kuamshiana bifu katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Public Media, tuna kazi moja tu, kuhakikisha kwamba unaburudika kwa habari za burudani kutoka katika ardhi ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Khamis. Tuchekiane kunako Instagram @Ray_Kavishe, Facebook @RayKavishe, lakini pia fuatilia Public Media kunako mtandao wa Instagram, tutakuta huko kwa uzuri kabisa tukitupia zote kali. Nikusihi tuendelea ku stick around na sisi, tunakwambia to stick together with Public Media. Public Media Entertainment Headquarter. Mimi nikwambie tu chao.